Kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi, kipekee siku ya leo ni maalum sisi kwetu kama Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa mahusiano ya Jumuiya ya Wazazi na Benki ya CRDB. Ninayo heshima kubwa kuwashukuru CRDB sio tu kwa kutangaza fursa, bali kwa kuiunga mkono Jumuiya ya Wazazi katika maadhimisho ya siku ya leo kwa yale maeneo ambayo tunaenda kuyatembelea. CRDB Benki ni benki inayomjali mteja, sio tu inamjali mteja bali wanasema ulipo tupo, maana yake inamfikia mteja pale alipo. Sisi kama Jumuiya ya Wazazi sio tu imetufikia CRDB, bali sisi Jumuiya ya Wazazi na CRDB tumefikiana, kwani Jumuiya ya Wazazi ni mdau ama mteja mkubwa sana wa benki ya CRDB. Ni waahidi CRDB Benki kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi Mbeya Mjini, tutazidi kuwapa ushirikiano pale ambapo tutahitajika, lakini pia kipekee fursa hizi ambazo CRDB wametuarifu leo, hasa hii huduma mpya ya Imbeju, ni nafasi kwa sisi Jumuiya ya Wazazi kuungana na CRDB, sio tu kuwaunga mkono bali kuchangamkia fursa. Jumuiya ya Wazazi hapo awali ilikuwa inatafsiriwa kama jumuiya ya wazee, lakini sio jumuiya ya wazee, ni jumuiya imara kama ambavyo tunasema wazazi mpango mzima. Lakini pia kauli mbiu yetu ya siku ya leo tunasema jumuiya imara, chama imara, wazazi mpango mzima. Sisi na CRDB tuko pamoja.
Benki ya CRDB kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Highland Zone, leo tumetembelea jumuiya ya wazazi ya wilaya ya Mbeya mjini kwa lengo la kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia makundi mbalimbali katika jamii. Vifaa tulivyovileta vinalenga mashuka. Tumeweza kuleta mashuka 35 ambayo yatakabidhiwa kwa jumuiya hii kwa ajili ya kupeleka hospitali kwa wahitaji. Lakini pia benki yetu pia imetoa madaftari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi ambao hawana uwezo katika shule mojawapo katika mji wa Mbeya. Benki yetu ya CRDB imekuwa na mpango mkubwa sana wa kusaidia jamii, ikirudisha sehemu ya faida kwa jamii husika, kwa sababu jamii yenyewe ni ndiyo ambayo inaifanya benki iendelee kuwepo. Tumepokea maombi haya kutoka jumuiya ya wazazi kwa sababu jumuiya ya wazazi ni wateja wa benki yetu ya CRDB na CCM pia ni wateja wa benki ya CRDB. Kwa hiyo tumeweza kutoa msaada huu kwa wateja wetu, lakini wao wamekuwa tu ni sehemu ya kuanzisha hili, lakini wafaidika wakubwa watakuwa ni wale ambao wanapelekewa huu msaada. Msaada huu utaleta chachu kwa sababu utasaidia wagonjwa kwa maana ya hayo mashuka katika hospitali ambayo jumuiya imeamua kupeleka. Lakini la pili, wanafunzi ambao wanaendelea na masomo lakini kwa namna moja au nyingine wanakosa vifaa vya elimu, basi madaftari haya yataenda kuwasaidia. Upande mwingine, benki yetu pia ina mpango maalum katika foundation ambayo imekuja na programu maalum inaitwa Imbeju. Imbeju ni programu maalum ambayo tuna benki imetengeneza mpango wa kutoa msaada. Tunasema ni msaada kwa sababu ni tunampa mtu mkopo ambao hauna riba, ambao utasaidia makundi maalum yakiwemo wazazi, yakiwemo kina mama, watoto na walemavu. Makundi hayo hasa yale yanayojishughulisha na shughuli za uongezaji thamani katika shughuli zao, basi wanaweza kufika kwenye matawi yetu na tukawapa utaratibu wa namna ambavyo wanaweza kufaidika na huduma hiyo ya Imbeju. Huduma hii ipo Tanzania nzima na chini ya mkurugenzi mtendaji wa foundation Dada Tulia, ambaye kwa maana moja au nyingine benki italeta chachu kubwa kwenye maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Wananchi ikiwemo jumuiya ya wazazi, wale wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali, tunawakaribisha sana waweze kufaidika na huduma ya Imbeju, watembelee matawi yetu na sisi tuko tayari kuwapa maelekezo ya namna ambavyo wanaweza kufaidika na huduma hii maalum kwa benki inayotolewa na benki ya CRDB.